Karibu tena katika somo jingine siku ya leo linalosema siku za mwisho za Yoshua, linapatikana katika Yoshua 21 mpaka 24. Mzee Kalebu na Yoshua walikuwa ukingoni mwa Yordani tayari kuvuka mara ya kwanza, lakini ilibidi warudi na watu kwa miaka 40, japo sio wao waliofanya makosa. Sasa walikuwa wanagawa Kanaani baada ya kuzunguka jangwani. Kalebu alikuwa mzee wa miaka 85 sasa. Shujaa huyu wa vita aliomba apewe mlima aweze kuukomboa. Mlima ulikuwa ni Hebroni uliokuwa unakaliwa na Waanaki, naye akautoa. Alisema kwamba yeye atakayesaidia kuutoa mji mwingine uitwayo Kiriath Seferi atampa binti yake Aksa kuwa mkewe. Othnieli alikuwa mwamuzi wa kwanza, aliutoa mji na akapewa Aksa, na Aksa akamuomba baba yake ardhi yenye chemchemu ya maji akapewa. Yoshua na Caleb hawakuuliza mahali penye rutuba au pazuri. Hawakuwa na uchoyo, japo ndio walikuwa wazee kupita wote. Mungu alitaka kila mtu awe na mahali pa kulima ili kusiwe na umasikini, na pia kilimo ndiyo alfabeti ya elimu. Binadamu yoyote hapaswi kuogopa kilimo kamwe. Mbinguni watu watakuwa na nyumba kwenye mji wa Yerusalemu, na pia watakuwa na nyumba nje ya mji au vijijini, na huko kila mmoja atakuwa na mahali pa bustani. Ndiyo ulikuwa mpango wa Mungu kutoka Edeni. Adamu alikuwa mfalme, ila ndiyo jambo la kwanza aliloambiwa hata kabla ya kupewa mke aitunze bustani, ila kazi hiyo haitatoa jasho na itaburudisha moyo saa kuona vitu vikikua na bustani ikipendeza na mazao ya chakula na maua. Ombi letu la leo ni kwamba Mungu atujalie neema ya kutupendelea kwa waaminifu hadi mwisho, maana yeye aliahidi ni mwaminifu na hakika atatimiza, maadamu tutaendelea kuwa waaminifu kwake Bwana kama alivyoagiza. Wokovu wetu ni hakika. Kupiga kura ili kuamua mambo muhimu si jambo linalopaswa kufanya leo kwenye kila shughuli, kwani hatuongozwi naye kwa jinsi ile siku hizi. Yabidi tuombe na kuwe na kamati ya wajumbe walioteuliwa kwa kuchujwa. Hawa ndio hupiga kura kwa niaba ya wengine wote, tukifanya maombi ya dhati kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe, naye Mungu hakika ataliongoza kanisa lake. Yoshua alikumbuka kuweka miji ya kimbilio kama Musa alivyozungumza naye. Miji sita ilitengwa, mitatu ng'ambo ya mto Yordani na mitatu baada ya kuvuka Yordani. Kwa yule anayeua mtu kwa bahati mbaya. Sehemu hizi zilifahamika vyema na zilikuwa rahisi kufikika kwa mwendo wa siku moja hivi, na pengine zilikuwa mlimani ili zionekane. Sheria hii ilifundishwa watu kuwa na uvumilivu na kujitawala nafsi na ili kumlinda mtu asiye na hatia au aliyeua bila kudhamiria. Tunahitaji kutunza haki bila kuhamaki kwa hasira za ghafla au kutaka kulipiza kisasi. Mfano wa kuua bila kudhamiria ni baadhi ya ajali za barabarani, watu wanaoangusha miti na kisha ukamwangukia mtu kwa bahati mbaya. Watu wengi wameuliza kwa nini Mungu mwenye upendo awaangamize hawa watu wa Kanaani. Watu wa Kanaani walipewa muda wa majaribio kwa miaka 400, yaani mlango wa rehema ulikuwa wazi kwao, lakini walikuwa wameshikamana na ibada yao ya sanamu, nao wangekuwa na ushawishi mbaya kwa Waisraeli na watu wengine pia. Hakika Yoshua alitelekeza hukumu ambayo walijiletea juu yao wenyewe. Yoshua alitwaa miji yote ya wafalme hao na wafalme wao wote, akawapiga kwa makali ya upanga, akawaangamiza kabisa, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru. Yoshua 11:12. Kwa nini basi Mungu alitoa maagizo haya kwa Musa? Mlango wa rehema kwa Wakanaani ulikuwa umefungwa kama Mungu alivyowaambia Ibrahimu. Wakanaani pia walitwaa Waamori.
Wangepewa kipindi cha majaribio ambacho kingechukua miaka 400. Mwishoni mwa kipindi chao cha majaribio wangeangamizwa. Mwanzo 15, 13, 16. Hakika kumbe kuna kiwango maalum cha uovu ambacho mataifa yakipitiliza Mungu hutoa hukumu, kama wakati wa gharika, wakati wa Sodoma na au wakati wa Kanaani. Walitawaliwa na tamaa mbaya na misukumo iliyowapeleka kutenda ukatili na ubaya wa hali ya juu. Tunasoma kuhusu kutoa watoto wao dhabihu, ibada za nyoka na kufanya mambo ya uasherati katika mahekalu yao. Mahala patakatifu pao palikuwa na makahaba maalum wa jinsia zote, na Mungu alivumilia haya kwa miaka 400. Je, unaweza kufikiria ni watoto wangapi waliochomwa moto wakiwa hai katika miaka 400? Hakika Mwenyezi Mungu alikuwa na huzuni na subra. Vyombo vya habari leo vimetueleza matukio mengi yanayofanana na haya, mfano kutekwa nyara kwa watoto, kuuawa na kubakwa na kundi la Boko Haram na kwenye miji yenye vita na kadhalika. Cha kukumbuka zaidi ni kwamba Mungu ni mwenye haki na rehema daima, na mara zingine watu wachache hufa ili kuzuia wengi zaidi wasife. Maana binadamu ambaye daima anawaza maovu akiachiwa afanya anachokitaka na silaha alizo nazo na uovu moyoni bila mipaka, atafanya vitu vya kutisha mno asipotawaliwa na Roho wa Mungu. Mungu si dhalimu. Tumtumaini na kumtegemea yeye, na siku moja atatueleza kile alichokuwa anakabiliana nacho. Nasi kama watoto wachanga tusiojua changamoto za Baba yetu mwema, tutulie miguuni pake, tukijua anatutakia mema na anashughulikia mambo yote kwa wema wote unaowezekana, na siku moja dhambi haita inua pembe zake tena. Kiwango cha uovu ambacho ulimwengu wetu kwa sasa hauwezi kupitiliza kimewekwa na Mungu. Kwa sasa Mungu anavumilia. Kuna maovu mengi yanayotendeka katika ulimwengu wetu ambao unazidi kujaa jeuri. Hivi karibuni katika kilio kikuu, watu wa Mungu watatoa onyo la mwisho akisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msije mkashiriki dhambi zake na msije mkapokea mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Ufunuo 14:5. Baada ya hayo siku ya Bwana itakuja kama mwivi wakati wa usiku, ambao mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu na viumbe vya asili vitayeyuka kwa joto kali. Dunia na kazi zilizomo ndani yake zitateketezwa. Petro wa pili 3:10. Tusisahau kwamba Mungu ambaye ataiangamiza dunia ni Mungu yule yule aliyeshuka chini hapa na kufa juu ya msalaba wa kikatili ili kuokoa ulimwengu. Kuangamiza kwake ulimwengu hakumaanishi kwamba upendo wake ulikuwa mdogo kuliko alipokuja kufa kwa ajili ya kila mwanadamu. La, yeye ni mkamilifu na yeye ni upendo. Sio kwamba yeye anao upendo tu, bali yeye ni upendo. Yoshua alipokuwa mzee aliwaita watu kama ambavyo Musa alifanya kabla ya kufa kwake. Akarudia historia ya Ibrahimu toka Uru ya Wakaldayo mpaka Israeli kwenda utumwani, kukombolewa na kupita bahari ya Shamu na miujiza yote ya ajabu ya Mungu ya ushindi. Aliwaita Wareubeni, Wagadi na nusu ya Manase na kuambia kwamba walikuwa wameshika mausia ya Bwana na sasa walikuwa na ruhusa kurudi ng'ambo ya pili ya Yordani kwenye miji yao, na kwamba mjibidishe sana kufanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru. Kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi zenu zote. Yoshua akawabariki na kuwapa ruhusa warudi kwao na nyara, ng'ombe, shaba, dhahabu, fedha, chuma na mazao, na kisha wagawane na ndugu zao.
Makabila haya mawili na nusu ng'ambo ya Yordani walijenga madhabahu kubwa walipofika kule, bali madhabahu ilikuwa iwe moja tu pale walipoishi Walawi. Makabila yaliyosalia ya Israeli waliposikia haya walikutanika Shilo madhabahu yalipo na kutuma ujumbe. Finehasi kuhani mwana wa Eleazari na mjukuu wa Haruni na watu 10 ambao ni viongozi wakaenda na kuwauliza, ni kosa gani mlokosa juu ya Mungu wa Israeli hata mkajenga madhabahu na kuasi hivi leo juu ya Bwana? Ingekuwa vizuri kumuuliza kuhani kabla ya kufanya jambo hili la kujenga. Waliwakumbusha ndugu zao na kusema, ule uovu wa Baal Peori kwa Balaam hautoshi. Bwana aliwakasirikia kwa kumwacha na kugeuka, atatukasirikia sote Israeli. Wakawasihi wasimwasi Bwana wala Israeli kwa kujenga madhabahu zaidi ya hiyo ya Israeli. Wakawakumbusha kwamba dhambi ya Akani ilileta maafa kwa wengi zaidi ya Akani mwenyewe. Wana wa Reubeni, Gadi na nusu ya Manase walijibu, Mungu Bwana yeye anajua kama ni uasi au kukengeuka, kuacha kumwandama yeye. Wakasema ni ushahidi kwao na watoto wao wa ibada kwa Mungu. Walisema madhabahu hii si ya kuteketeza wala ya sadaka yoyote, ila ushahidi kwa vizazi vijavyo kuhusu Bwana wa Israeli. Finehasi kuhani akasema amejua sasa, vinginevyo wangefanya ndugu zao wa Israeli waadhibiwe. Finehasi na Israeli wakaendelea kumwabudu Mungu wakati wa Yoshua. Baada ya vita vya kumiliki nchi, Shilo pakaendelea kuwa mahala pa kuabudia wakati Yoshua alipokuwa hai. Yoshua aliwaita watu na kuwaambia, mimi sasa ni mzee, iweni mashujaa kuyashika yote yaliyoandikwa kwenye Torati, myatende na msiyaache kwa kugeuka kuume au kushoto. Msitaje miungu ya mataifa hayo au kutumikia au kuiabudia. Bwana amewafukuza mbele yenu mataifa hodari na yenye nguvu. Mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1,000 na wawili watafukuza 10,000. Maana Bwana anawapigania kama alivyoahidi. Mpendeni Mungu wenu ili mkirudi nyuma na kushikana na mataifa na kuonana nao na kuingia kwao na wao kuingia kwenu, hakika Mungu hatawafukuza tena mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego, tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni penu. Angalieni leo naenda njia ile waendayo watu wote wa ulimwengu. Mungu amewapa nchi msiyoitendea kazi, mnakula msivyovipanda na miji msiyoijenga. Basi mcheni Bwana kwa unyoofu, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Alikazia kiongozi msaidizi huyu wa jemedari wa jeshi la Israeli. Watu walijibu kwa haraka kwamba tutamtumikia Bwana. Walisema haraka wakimaanisha, lakini hawakuishi hivyo. Ndiyo shida yetu hata siku za leo. Hebu tuombe neema ya kusema na kutenda. Yoshua alifanya agano na ahadi nao na kuwa amri na agizo huko Shekemu, akaweka jiwe kubwa la agano kati yao. Omba kwa imani, omba kwa imani. Hakikisha unayapatanisha maisha yako na maombi yako ili upate kupokea baraka ambazo unaziombea. Usiache imani yako idhoofike, kwani baraka zinapokelewa zinalingana na imani iliyopo, yaani inayoezwa na iwe kwako kulingana na imani yako. Na mkiwa na imani, chochote mtakachoomba katika sala mtapata. Mathayo 9:29, Mathayo 21:22. Omba, amini, furahi, mwambieni Mungu sifa kwa sababu amejibu maombi yenu. Muendee kwa neno lake, yeye ni mwaminifu aliahidi. Waibrania 10:23. Hakuna ombi hata moja la dhati linalopotea. Njia iko wazi na mkondo unabubujika, umebeba mmiliki ya uponyaji, ukimimina Mawimbi ya kurudisha uzima, afya na wokovu. Hebu unyofu wa moyo kuwa dhati na imani iwe safi ya maombi yenu. Bwana yuko tayari kutufanyia mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoomba au tunayoyawaza. Waefeso 3:20. Zungumza hilo, liombee hilo, usiongee kuhusu kutokuamini. Hatuwezi kumudu kumwachia shetani aone kwamba ana uwezo wa kuzitia nyuso zetu giza na kutuhuzunisha katika maisha yetu. Othnieli anakumbuka kwa jambo gani? Swali la kwanza. Kwa nini Waisraeli walihamaki waliposikia madhabahu imejengwa Shilo? Miji ya makimbilio ilikuwa na kazi gani? Kwa nini kutoa mioyo yetu kwa Bwana ni muhimu? Hayo ndiyo maswali ya leo. Basi Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.